Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ala kulli hali, kwa wale ambao wameamua kuchukua video wakiingiza tu, kuna watu wengine wanatukana, watu wengine wanawasupport. Umeelewa sasa? Umeona shida ilipotokea sasa? Yaani yeye anaposti salafi ambao huyo sio salafi mwenyewe, hivi na hivi, unaanza kushambuliwa, wengine wanasupport, wengine wanatukana. Kwa hiyo unaleta mijadala isiyokuwa na maana yote. Kwani ukirusha hivi hivi kuna tatizo gani? Sasa hapa juzi kulikuwa na clip moja inatembea ikimuonyesha ndugu yetu shekhe mwenzetu pia akiitwa Abdurrauf Al-Munawi. Ni kijana wetu, kwa maana ni mwenzetu, lakini pia alisoma Pongwe, tukuwepo nao Madina, ndugu yetu wa karibu. Ana markazi yake inaitwa Markaz Al-Muzani Dar es Salaam, huko Vingunguti ile Vingunguti huko Markaz Al-Muzani. Basi kuna klipu ambayo inatembea yeye na wanafunzi wake wanaonyeshwa, kwa sababu yeye ni katika watu wenye kuchukua misimamo kwamba kuchukuliwa na TV, yani moving camera, ni msimamo wake. Ahlan wa sahla, kwa sababu sishai kuzungumza baina yangu mimi na yeye kwa ana kwa ana, lakini tukawa kuna hatukuelewana, kwa hiyo akabaki na msimamo wake. Ala kulli hal, sisi tumemwachia kwa sababu ni mambo yapo hayo. Lakini kibaya zaidi ametawassa ma lam yatawassa, amejipanua zaidi katika vitu ambavyo havistahiki kujipanua. Juzi nimeona clip moja, kuna mtu amenishurushia watu mbalimbali, na pia ndugu yangu Abul Abbas amelizungumzia jambo hilo. Amemsindikiza mwalimu mmoja kule airport, basi wakawa wanafunzi na mwalimu wako pamoja wanachukua makamera. Kibaya zaidi sasa, nataka kuzungumza kile kibaya zaidi. Katika ile moving camera kuna wanawake mulo wamevaa suruali, wote wamepigwa mapicha. Sasa na hii nayo ni vipi? Umeelewa sio? Yaani pale airport kuna watu vichwa wazi, wanawake wamevaa masuruali pia nao wanaonyeshwa. Ah, vipi bwana? Ah, hii pia inajuzu bwana, inajuzu bwana, hii. Fai. Huu ni ujahili. Umeelewana? Huu ni ujahili. Basi huu si mwenendo wa sawa. Sio mwenendo wa sawa, wala sio manhaji salafi. Hapa ni mtu inabidi ajirekebishe, aweke sawa. Tumeelewana mashekhe? Na wale wengine pia wametasahul, watu wengine ambao watu wanawatizama, wanaheshimu, wajichunge, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao wamechukua dhamana kubwa ya da'wa hii, da'wa salafia. Kwa mashekhe zetu waliangalie jambo hilo. Kuna mambo ambayo yanatendeka sio mambo mazuri, na sisi tunasema at-taswiri haram, ndio mapito tunakwenda nayo sisi, kujipiga mapicha na kuweka haya ni katika mambo ya haram. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yakhruju unuqun minan nar, yakhruju unuqun minan nar. Anasema kwamba wanatafsiri kwamba atatoka mtu katika moto, mtu mwenye nguvu siku ya Kiyama. Lahu ainan, ana macho mawili, tubsiran, yenye kuona, wa udhnanin tasma'an, na masikio mawili yenye kusikia, wa lisanun yantiqu, na ana ulimi ambao unaozungumza. Yaqulu, anasema inni ukiltu bi thalathati, mimi nimewakilishwa na vitu vitatu, au kwa watu watatu, watu wa sampuli tatu. Bikulli jabbarin anid, kila jabbar ambaye mwenye kufanya inad, Wenye kupinga. Wa bikulli man daa ma Allahi ilahan akhar, na kila yule ambaye analingania pamoja na au anayeomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine. Wal musawirin, na wenye kupiga picha, na wenye kupiga picha. Wa kullu musawwirun fi nar. Kwa hiyo sisi tukatafsiri picha ni picha, wengine wakatafsiri hii bana ni sio picha hizi zilizokusudiwa, kwa hiyo sio picha hii, ni picha ile. Tumeelewana? Kuna taawili nyingi, lakini wapo maulama ambao waliunga mkono na wapo ambao wasiounga mkono, lakini almuhimu kwetu sisi ni dalili. Lakini pia maslahi, kuna maslahi gani? Pia ni mambo ya kuchunga. Je, kuna maslahi? Ikiwa hakuna maslahi, basi sio jambo la kufuata na kuleta mizozo mbele za watu. Lakini pia kuna mikhalafa mingi ukiangalia katika ile video yao, utakuta kama pale wamefika airport wanaomba dua ya pamoja, hawajamwombea msafiri astaudikumullah, hawajamwombea dua ya kuaga, bali rabbana atina fid dunya hasana, kama vile tabligh. Allahu almusta'an. Hawa ndugu zetu waangalie maslahi zaidi. Waman adlam mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu habatan au liyakhluqu dharratan. Nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anaumba kama ninavyoumba mimi? Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu siku ya kiyama wale ambao wenye kufanya mambo hayo. Hata watawaambiwa ahyu ma khalaqtum, uisheni yale ambayo ilikuwa nyinyi mkiyaumba. Sasa nasaha alizozitoa ndugu yetu Abul Abbas Hassan Waziri, sisi kama watu wa Mti Mkavu tunamuunga mkono. Mimi sikutaka kutoa package maalum kuhusu mambo haya, haya ni vidokezo tu, lakini ni kutaka kumtia maneno yote haya ni kumpa nguvu ndugu yetu Abul Abbas Hassan ambaye yuko Kondoa na alishaikuja hapa siku za nyuma. Ni kwamba jambo alilofanya ni jambo la sawa na yuko katika usawa, na sisi watu wa Mti Mkavu tunampa nguvu Masjidi Ibn Baz. Tunasema jambo alilofanya ni jambo lenye kuhimidiwa, aendelee nalo. Kama kuna ziada ya bayani aendelee nalo, na sisi tukihitajika pia tutafanya bayani, lakini kwa sasa hatuna haja ya kufanya jambo kama hilo. Maanake watu wengine wamefanya taswiri wanamshinda mpaka barahiani. Sasa mpaka barahiani pia wanamshinda wanawake nini nini, watu mambo yasiokuwa na maana yoyote, kupiga watu mapicha tu ovyo ovyo, wengine hawako radhi, wewe unapiga tu, unavunja heshima za watu. Sio kila mtu. Wengine huko kwenye walima, wala mtu kapiga tonge kubwa umuona kwenye TV. Sasa nini sasa? Tukaenda kwenye walima umchukua bwana majipicha kama tonge lake kubwa, mara kasakamwa na tonge anataka kulitoa hivi, wamuona. Sasa mambo vipi jamani haya? Hayafai haya. Tumeelewana mashekhe? Si jambo zuri. Nadhani tungeishia hapo, Tungeishia hapo kwa sababu hii sio kalima haswa, lakini pia isajiliwe na irushwe, lakini si haswa, imeingia tu by the way kama wanavyosema. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.